Rahby Digital, haki na ukweli. Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Donald Trump anasema kuwa yeye binafsi hana ugomvi na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, na anamuita kuwa jasiri na mwenye uthubutu. Na kusalimu amani iwe nawe popote ulipo. Bila shaka wewe ni mzima wa afya kabisa na unaendelea vyema na mambo yako. Assalamu alaikum, peace be upon you. Baada ya kidogo kupotea, nimerejea tena na nimerejea nikiwa na majukumu yenu, hasa kidogo nilisafiri, kwa hiyo ndio maana mnaona kama sikupatikana siku mbili tatu hizi, lakini ilikuwa katika harakati za kutafuta wanasema. Nimerejea ili tuweze kuendelea pale tulipoishia, tuendelee na mazungumzo yetu. Niliondoka wakati wa ziara ya Trump, hasa mara ya mwisho kuja kuzungumza nawe moja kwa moja hivi. Nawakumbusha wale ambao mmekuwa mkituchangia hasa kwenye uboreshaji wa hii channel yetu na mmekuwa mkilipia t-shirt kama hii niliyovaa mimi za Rahby Digital ambazo tunazitoa kwa 50,000. T-shirt ni kwa ajili ya mchango tu, ukinunua ni kwa ajili ya kutuchangia. Tunazitoa kwa shilingi 50,000. Utalipia, utaweka oda yako. Tuna rangi ya blue, tuna rangi ya white, tuna rangi ya red, tuna rangi ya maroon. Ni wewe unataka size gani utatuambia, halafu tutakufikishia popote ulipo kwa shilingi 50,000 tu, ambayo ukilipia tutaweka kwenye listi na tutakupa oda yako uweze kuchukua. Fedha yote inakwenda kwenye uboreshaji wa hii channel ambayo unaitazama hivi sasa. Na wale ambao tayari mmekwisha kufanya hiyo miamala au mmekwisha kulipia t-shirt zenu, naomba tuwasiliane kwa namba yangu ambayo mnaifahamu. Najua mpo kwenye magrupu yenu, mmeshapewa utaratibu katika awamu ya kwanza mlioweka oda. Naomba tuwasiliane ili ujue jinsi gani nitakufikishia mzigo wako. Uliopo Zanzibar najua mmekwisha kupokea mizigo yenu, ila mliopo Dar es Salaam na huku bara kote tuwasiliane kwa hiyo namba. Sasa nataka nizungumze kile ambacho Donald Trump amesema kuwa Netanyahu ni jasiri na mtu mwenye uthubutu, naye hana ugomvi naye. Tuliache hilo. Mkutano wa Arab League umemalizika. Arab League ni wanachama wale Waarabu, nchi huru za Kiarabu zinajiita Arab League, nchi 22. Mara nyingi mkutano wa Arab League huwa unaenda sambamba na mkutano wa nchi za OIC ambazo zinafika kati ya nchi 57, nchi za ambazo ziko kwenye ushirikiano ule wa Kiislamu wa OIC zenyewe zinafika kati ya 57, lakini Arab League ni nchi 22, hasa zikiwemo ni nchi za Kiarabu zaidi. Nchi zingine labda kuna kama Somalia pia naye yupo kwenye Arab League, ni mwanachama katika nchi 22. Mkutano umemalizika kule Baghdad, Iraq. Warabu wanatafuta kiasi cha dola bilioni 53 za ujenzi mpya wa Gaza. Warabu wamekutana Baghdad kwa kutaka usaidizi, yani wanafanya mchango ili waweze kupata fedha za ujenzi mpya wa Gaza. Warabu wanakutana kuwaza kuijenga Gaza hali ya kuwa mvua ya mabomu inashuka Gaza. Hawajawaza kuhusu nini kinachotakiwa. Maanake tunaweza tukaangalia vitu vya muhimu zaidi hivi sasa Gaza ni usitishaji wa mapigano, lakini tunaweza tukaangalia njaa iliyopo, starvation ambayo inasumbua, misaada inaweza vipi kuingia kwa Gaza. Siku chache Donald Trump anaondoka katika eneo hili la Warabu akiwa na mkataba mnono ambao umeweka historia duniani. Hayupo rais, hakuna nchi, hakuna kiongozi amewahi kuingia kwenye makubaliano yenye thamani kubwa zaidi duniani kuliko Donald Trump. Wengine wanaweza wakamaliza hata kipindi chao chote cha miaka 10 au miaka 8 ile ya Marekani, hajafikia kiwango hiki ambacho Donald Trump ameenda kukipata ndani ya siku 4. Donald Trump anasema kuwa ziara yetu imetuingizia fedha mara 14 zaidi ya fedha tuliyoitoa kwa Ukraine katika kipindi chote. Yaani fedha ambayo tumeipata ni mara 14 zaidi ya fedha ambayo tumempa Ukraine katika vita yake. Ukiangalia kwa hesabu haraka haraka utaona kama ni kiasi cha dola karibu trilioni 4 na kitu. Lakini Trump yeye anapiga hesabu ya jumla, anakuambia katika kipindi chake chote ambacho atamaliza muda wake katika miaka 4, basi fedha ambayo itafikia katika kuanzia hii yani ni kiasi cha dola trilioni 10. Ni kiwango ambacho Ni mara tatu wastani. Yes, ni mara tatu wastani ya pato zima la nchi za Kiarabu, Arab League. Yani ichukue Arab League nchi 22, lile pato lao la jumla, kwa sababu pato la Arab League liko kati ya 3.4 trillion dola pato lao la jumla. Sasa uwekezaji wa huu 10 times 10 umekwenda huko ni kama mara tatu zaidi ya pato lao la nchi zote 22 wamelimwaga kwa Marekani. Sio, unaelewa? Uwekezaji ambao nje ya sifa walioipata, maanake wale wafalme walichopata ni sifa kubwa kuwa watu wa karibu zaidi na Donald Trump. Maanake ziara hii ilikuwa ni sio ya kidiplomasia, ni ziara ambayo ilikuwa ni Marekani kwanza, haikuwa na swala jingine lolote, kuwa masuala ya Syria yaliibukia katikati ya mazungumzo ya kutoa vikwazo Syria, masuala ya sijui ya Gaza, ndio maana haikupewa kipaumbele kwa sababu haikuwepo kwenye ajenda. Lakini baada ya Trump kuondoka, Waarabu wanakutana Baghdadi, wanatafuta 53 billion dola, lakini katika mchango wao hawajapata hata bilioni 1 dola. Sijui unaelewa nini? Yani wametoka kutoa mikataba ya matilioni ya dola kwa Marekani, hapo hapo wamerudi kuchangishana kuja kuanzisha ujenzi wa Gaza kiasi cha bilioni 53 dola, hawajapata hata bilioni 1. Iraki ametoa milioni 20 dola katika mchango wake, huku wengine wakiwa hawajatangaza kiasi gani. Lakini kingine zaidi ni kuwa ule wanasema ule mshikamano wa Waarabu ambao tumekuwa tukiuona mara kadhaa au tumekuwa tukiuona mara nyingi, sasa unazidi kuweka gap, yani gap lake linazidi kuwa kubwa na kuonyesha kuwa hakuna shaka mpasuko wa Arab League ni mkubwa zaidi hivi sasa kuliko katika kipindi chochote. Waarabu walikutana kwenye mkutano mwaka 1967 tarehe 29 mwezi Agasti, baada ya kumalizika kile kitu kinaitwa Six Day War kati ya Waarabu na Israeli pamoja na washirika wengine walioingilia kati kwenye huo mzozo. Waarabu wakakutana Khartoum, wakatoka na azimio ambalo linafahamika kama azimio namba 3 la Waarabu, ambalo katika lile azimio ilikuwa ni marufuku kwa nchi yoyote ya Kiarabu kuanza kuzungumza na Israeli, marufuku nchi yote ya Kiarabu kutangaza amani na Israeli, na wakawa na azimio la kuwa nchi ambazo zinazalisha mafuta kwa kiwango kikubwa za Kiarabu basi zitoe baadhi ya mapato yao kusaidia baadhi ya nchi ambazo majeshi yao yaliathirika sana na vita ya siku sita, kusaidia kuyahuisha tena. Lakini azimio la mwisho kuwa ni lazima Waarabu washikamane kuhakikisha Wapalestina wanarudi kwenye ardhi yao kwa namna yoyote. Hilo ndio azimio Waarabu walitoka nalo la mwaka 67 ambalo walikuja kulikumbushia kwenye mkutano wa Arab League wa mwaka 2002, wakakazia hapo hapo kuwa Waarabu bado wanashikamana na kitu kinaitwa Palestina pamoja. Ziara ya Trump imetupa picha tofauti kabisa, ni kuwa Waarabu walishatoka kwenye azimio la Palestina, kilichokuwa kimebaki ni tamko kuwa sisi hatuna tena hili swala la Palestina, kwa sababu kiuhalisia walichotudhihirishia wametuonyesha kitu tofauti kabisa. Wakati kilomita kadhaa kutoka kwenye mipaka yao kuna watu wananyeshewa mvua ya makombora, kuna watu wana mzingiro wa chakula zaidi ya miezi miwili, hakuna kinachoingia, wanakula mara moja, au wengine imebidi wanakula wale kasa, au hakuna kabisa chakula ambacho kinawafikia. Lakini wao wamesaini mikataba ya kidunia, naweza kusaini mikataba ya maendeleo ya matilioni na matilioni ya dola kwa yule ambaye anaaminika kuwa ndio mfadhili mkuu wa kile kinachotokea kwenye mipaka ya jirani zao. Sio, unaelewa? Marekani anapochukua matilioni dola, hayo matilioni ya fedha ya hawa Waarabu. Nikisema Waarabu sio wote. Unajua kuna kitu ambacho watu huchanganya, wanasema nchi za Kiislamu. Hamna nchi ya Kiislamu duniani, haipo. Si Jamhuri ya Kiislamu ya Pakistani, sio Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hakuna nchi ya Kiislamu, wala si Saudi Arabia, si nchi ya Kiislamu. Kuna nchi za Kiarabu zenye idadi kubwa ya Waislamu, yaani ni nchi zenye idadi ya Waislamu, lakini si nchi ya Kiislamu. Nchi ya Kiislamu ni ile inayoendeshwa kwa vitabu viwili, chukua Qurani, chukua hadithi. Hiyo ndio inaitwa nchi ya Kiislamu ambayo kuwa haitumii jambo lolote la kidunia. Yaani hawatumii katiba za kibinadamu, hawatumii mifumo ya kibinadamu hii ya kawaida ambayo imewekwa ya kisasa, hakuna. Wanatumia kwenye sasa katika hilo hakuna nchi duniani ambayo inatumia katiba yake kama Qurani ndio katiba yake au hadithi za Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ndio msingi wao. Hapana.
Hata Saudi Arabia yenyewe inaendeshwa kwa baadhi ya maeneo kwa sheria, halafu kwingine hakuna. Ukienda Maka na Madina kuna sheria ambazo zinashikilia pale, lakini ukienda kwenye miji kama Riyadh, Jeddah, ukienda kama Dammam, hadi klabu zipo. Kwa hiyo huwezi kusema kuwa hii ni nchi ya Kiislamu. Hakuna nchi ya Kiislamu duniani. Kuna nchi za Kiarabu na kuna nchi zenye idadi ya Waislamu wengi. Kwa hiyo ndio iko hivyo, hakuna nchi ya Kiislamu. So hapo Waarabu wamelikimbia jukumu lao. Sasa hawataki kusema kuwa tumeshajitoa kwenye swala linaitwa Palestina. Donald Trump akiwa kwenye mkutano wa Doha anawakumbusha Waarabu kuwa sijasahau swala la kuwahamisha watu wa Gaza, watahama. Mmeshaweka ufadhili wa matilioni ya dola, mmeshampatia, na hakuna shinikizo lolote kwa mfadhili mkuu wa vita, kwa sababu mfadhili mkuu wa vita ni Marekani. Marekani anachukua matilioni ya dola, anagawa mabilioni ya fedha kwa Israeli, au anapeleka fedha kwenda kutengeneza silaha, silaha ambazo zitaangukia kwenye mikono tu ya Israeli. Waarabu na nchi zingine watauziwa kwa masharti hizi silaha. Wengine wanaweza kagomewa kuuziwa licha ya kuwa wao wamefadhili kwa mabilioni na matilioni ya fedha, wanaweza wasiuziwe, lakini Israeli atazichukua zile anazotaka. Marekani inataka kuweka generation mpya ya ndege zake, wanakuwa F-55. Unajua ndege sasa hivi walikuwa na 35C zile, sasa wanakwenda juu, wanaenda advance kuwa wanataka kuleta ndege za kisasa kabisa zile F-55, wakati Uturuki na washirika wengine wa nchi za Mashariki ya Kati wanapigana vikumbo kutaka ndege za F-22, F-35 ambazo Marekani hawapatie. Tayari kuna zao jipya la F-55 ambayo Marekani anaenda kuanzisha na uhakika kuwa litamfikia Israel kwa wakati wowote ule. Nani ametoa ufadhili? Wenyewe wametoa ufadhili wa hayo. Sasa wanatafuta bilioni 53, hawajapata. Wametoa matilioni ya fedha kwa Marekani. Jukumu la kitu kinaitwa Palestina limeondoka kwenye jukumu la Waarabu. Waarabu hivi sasa hawatembei tena na swala linaitwa Palestina. Ndio maana hata mikataba ambayo wameingia na Marekani hakuna sehemu walikuwa wanamlazimisha Marekani akomeshe kile kinachoendelea, kwa sababu hata dunia ipige kelele kwa kiwango gani, hata dunia iongee vipi, anayeweza kumaliza mzozo huu ni Marekani peke yake. Steve Witkoff anawaambia Hamas, mwachieni Edan Alexander. Baada ya kumwachia ndani ya saa 48 tutafungua mipaka, Israeli ataachia chakula kitaingia na nyinyi mtapata, na tutafungua mazungumzo ya moja kwa moja usitishaji wa vita. Niliwaambia mazungumzo ya usitishaji wa vita ilikuwa ni script, ilikuwa imeandikwa kwa ustadi kwa ajili ya kupisha ziara ya Donald Trump Mashariki ya Kati. Israeli baada ya saa 48 kumalizika toka Edan ametoka na ahadi ya Steve Witkoff, tunaona kuwa alichowazawadia watu wa Gaza ni mvua ya makombora mapya na vifo zaidi, ili kuwasuta na kwa sababu kuna wakati wanahisi kama hakuna chochote kinatokea, lakini Israeli akawa anawakumbusha Waarabu, Donald Trump akiwa kwenye ardhi yao kwa siku ndio mauaji yamepanda zaidi, wakati Donald Trump akiwepo watu 100, watu 80 kwa siku wanauawa, na Israeli anawakumbusha Waarabu, mwambieni sasa kama anaweza, sisi hawezi bila sisi. Huyu Trump akawa amenyamaza kimya, hakuna lolote. Lakini katikati ya hilo, Waarabu ambapo wanafikiria kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa Gaza, tayari taarifa zinaonyesha kuwa Marekani anafanya mpango sasa wa kuhamisha wakazi wa Gaza kuwapeleka Libya. Kiasi cha milioni 1 watapelekwa Libya kwa sharti ambalo Libya amepewa kuwa atafunguliwa kiasi cha asset ambazo kilikuwa freezing, yani asset za Libya ambazo zinashikiliwa toka wakati wa vurugu yao karibu miaka 10. Marekani ataziachia fedha kiasi cha mabilioni ya dola yataingia kwenye benki za Libya kwa sharti la Libya kuwa wakubali kuwapokea watu kutoka Palestina. Lakini akiwa Qatar, Donald Trump amewakumbusha Waarabu kuwa bado mpango wangu wa kuwahamisha watu wa Gaza uko pale pale, na Waarabu hawajazungumza lolote. Sasa wanaenda kukutana kwa ajili ya kuchangisha fedha za ujenzi wa Gaza. Hivi sijui unaelewa? Yaani wanakutana kwenye fedha za ujenzi mpya wa Gaza, hali ya kuwa Gaza kuna vita. Sasa huo ujenzi mnamjengea nani, wakati plani mpya ya Israeli ni kubomoa nyumba moja baada ya nyingine kutokea kaskazini kwenda kusini? Netanyahu akiwa kwenye mkutano wa Knesset Jumapili iliyomalizika, aliwaambia wabunge akichagizwa na waziri wake wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir kuwa tunaanza ubomoaji wa nyumba moja baada ya nyingine kutoka kaskazini kwenda kusini, kuhakikisha tunaenda kutimiza mpango wa Donald Trump wa kuwahamisha watu wa Gaza kwa vitendo. Waarabu wanatafuta fedha ya ujenzi wa Gaza. Sijui nani atakaa Gaza baada ya kuzipata hizo fedha. Jamani, asanteni, nimetaka kuzungumza tu haya. Usisahau kusubscribe.
Rahby Na ukweli.